Lakini mwisho wa siku mwendelezo bora wa Gueye ambaye amefunga back to back kwenye ligi kuu na ameibuka kuwa mchezaji bora kwenye michezo yote miwili.
Ya michezo yote miwili sahihi.
Kwa hiyo ni kitu kizuri pia kwa upande wake yeye, lakini kina mtu kama Ahoua ana assist moja kwenye ligi kuu ambayo ali assist jana, lakini ana goli moja kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Ya ligi ya mabingwa, okay.
Kwa hiyo ile nini tuseme ile afadhali au tunaanza kuona kuna kitu wachezaji wapya wanakifanya pale Simba Sports Club, tuweza kuthubutu kusema hivyo kwamba kuna kitu kimeanza kuonekana hivi sasa, lakini mwisho wa siku bado wana kazi kubwa sana kufanya kwenye eneo lao la mwisho, wawe wanavuna magoli mengi, lakini pia inaonekana mwalimu na yeye aridhishwi na uwezo wa Jonathan Sowah, amekuwa hamtumii.
Bana we.
Yani yule Sowah wa nusu msimu pale Singida akafunga goli 13, sio huyu Sowah wa Simba mwenye goli 2 afu kocha na mzumu alafu anasema watacheza viungo washambuliaji, wewe hutocheza, kwa sababu Simba hata mchezo wa jana hawakuwa na mshambuliaji asilia.
Wa Simba watacheza Asilia bana we. Sawa Ramadhani, nataka tuzungumze kwa mabadiliko ya Simba ukiachana na michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kwenye michezo hii ya ligi kuu Tanzania bara maingizo mapya ni kama yameleta ahueni kwenye upande wa Simba, hususan wachezaji ambao wanacheza eneo la mbele zaidi. Wamemzungumzia Anicet Oura, lakini pia wamemzungumzia Libasse Gueye, ameongezeka pia Ino Roemba, ameongezeka Chama. Kuna combination fulani hivi naiona kwa upande wa Simba hususan kwenye eneo la mbele zaidi. Chama, Libasse Gueye, Anicet Oura pamoja na Ino Roemba. Inawezekana hii combination ikaja kuwalipa Simba kwenye michezo hii ambayo wamebaki nayo ya ligi kuu soka Tanzania bara na michuano mingine ya ndani ambayo wanashiriki ikiwemo FA.
Inaweza ikawalipa kwenye eneo moja, lakini huenda isiwalipe kwenye eneo lingine. Inaweza ikawalipa kwenye umiliki wa mchezo. Yaani muda mwingi Simba ka maintain kukaa na mali miguuni, si ndio? Kwa sababu wachezaji wote wanaweza kukaa na mali, wana uwezo kuposesi, wanakimbia, inaweza ikawalipa. Inaweza isiwalipe kwenye tokeo la mwisho. Kwa maana hiyo kama hamna mtu ambaye anaweza kuconvert ile mipira ambayo inamfikia, kwa hiyo itaonekana itakuwa ni kama tu chenga tu awala. Lakini kufungwa mmefungwa nyinyi, si ndio?
Sahihi.
Yaani nyinyi mmeutawala mchezo, mmefanya kila ambacho mnaamini mnastahili kufanya, lakini lile tokeo la mwisho linaenda kukosekana. Tofauti na hapo, jinsi wanavyocheza wenyewe ndio wawe wanajisetia, wanajaribu. Kwa maana hiyo hauchezi na namba 9, unacheza na force namba 9, si ndio?
Force number 9.
Ambapo kama unakuta kuna timu inaweza kuweka ile mid block, wanaweza wakahangaika sana kuja kufanya nini, kuwafungua. Ukifungua unakutana na ile low block, yani kwamba unawafungua eneo la katikati, ukija huku Eneo la nyuma pote wametimia.
Unakuta eneo la nyuma.
Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana natakiwa Simba waendelee kufanya ili kuhakikisha wana score, japokuwa mpira wa kileo au wa kisasa hautegemei sana mshambuliaji. Unaweza kuwa na force number 9 ambaye anaweza kutumia nafasi zinazokuja na wenzao wakamsapoti, wakapata magoli ya kutosha. Lakini kwa Simba unaona taratibu taratibu inaanza kujengeka, japokuwa tunaitazama inacheza na timu za daraja la kawaida ndo hiki tunakijadili. Lakini kwenye mchezo uliopita wa klabu bingwa sare ya 1-1, unatazama makosa mengi yaliyofanywa na Simba Sports Club, huenda wangeadhibiwa hata kwa magoli 4 5, lakini opponent waliocheza naye walikosa na wao utulivu. Na Simba ambaye alipata sare bao 1-1, wachezaji waliocheza ndo hawa hawa, si ndio? Kwa hiyo kukutana na timu ambayo iko strong kiasi, Simba anaweza akastruggle sana kupata matokeo.
Lakini wafadhali unaonekana.
Tujipe michezo minne minne hivi angalau, alafu tutaweza kuja na majibu yaliyokamilika, kwa sababu unasema walau kuna kitu kinaonekana. KMC ana alama 8, anaburuza mkia. Matokeo yake sio mazuri, hayaridhishi.
Kwa hiyo si kwa jaji.
Hajawahi kushinda kwenye uwanja ugenini, ana sare 2. Katika sare hizo ambazo katoa sare, basi sare moja ndo bora kwa sababu itoka Suluhu kufunga wala kufungwa.
Hakufungwa.
Lakini timu ambayo inaruhusu kufungwa ni timu ambayo inafungika.
Inafungika, sahihi.
Nimetolea mfano Huyu KMC ambaye anashika nafasi ya 16 amefungwa goli 3-0 na timu inayoshika nafasi ya 11 TRA United.
Yeah. Okay. Yeah, sahihi.
Simba ana michezo mingi ya kiporo ambapo akishinda viporo vyake,
Okay. Anapanda hewani.
Singida ashinde viporo vyake vyote, Azam ashinde, Yanga ashinde, Simba anakwenda kushika nafasi ya pili.
Okay. Nafasi ya pili.
Yanga ataongoza, atafata Simba.
Pana we.
Kwa maana hiyo ukitazama kwenye mzani wa Simba na KMC ni mbali sana.
Okay. Okay.
Jana hapa nilikuwa namwambia Elia kwamba ni michezo takribani, yani kwamba amewahi kupata KMC sare moja tu dhidi ya Simba, lakini baadaye nenda kutafuta ikaonekana ni sare mbili.
Nafikiri sare mbili, sare mbili. Ya, sare mbili.
Simba ameshinda mara 13, tatu, sare mbili.
Mara 10 na yes, ya jana kumi na tatu. Ya, sahihi.
Kwa maana hiyo hajawahi kumfunga Simba, lakini Simba alistruggle jana kuwafunga goli nyingi KMC. Pale ndio unaweza ukasema hapa tunaanza kutengeneza mfungaji bora wa klabu yetu.
Okay.
Hapa ndo tunaanza kutengeneza MVP, hapa ndo tunafanyaje mission kama zile unapokutana na KMC.
Top scorer. Okay.
Kwa hiyo tujipe time warau game 4 hadi 5, au tukianza kuhesabu game ya jana afu tuongeze game zingine 4, ikiwepo game ya tarehe 1 mwezi wa 3, ndo tutaanza kuiona hii Simba ya asali na maziwa, si ndio?
Tujipe muda. Okay. Bana we. Hatari hapo ndo pazito sana. Ya moto, asali na maziwa, okay.
Kwa hiyo nafikiri tujipe time.
Okay, sawa.
Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana? Basi nenda moja kwa moja Mnawe Enterprises. Wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. Earth ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 6,000. Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1,000. Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.